Sayari dunia sasa imesafiri takribani miaka 6,000. Kadri umri wake unavyoongezeka ndivyo inaonekana kuchakaa na kuwayawaya, kuashiria anguko kuu. Baada ya dhambi, Adamu aliona hapa si mahali petu, akahubiri habari hizi. Kupitia Nuhu tunaona nia ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu. Abrahamu, watoto wake walipokea ahadi, tunawaona wana wa Israeli pamoja na kuingia nchi ya ahadi hapa duniani, bado walitamani kuwa nyumbani, nchi ya ahadi. Tazama sasa, majanga ya asili, magonjwa, ajali, vifo, njaa, vita vimeutikisa ulimwengu huu. Swali kubwa ni hili: ni lini tutafutwa machozi? Sikia rafiki, Yesu amekuandalia makao, anakualika na atakuja kutuchukua, si mbali, nyumbani hatimaye.
Kinyerezi mwaka 2019, nyumbani hatimaye. Tunawasalimu nyote katika vituo mbalimbali jioni hii ya leo. Mungu wetu amekuwa mwema, ametupatia fursa tena kwa mara nyingine ili tuweze kuketi ama kusimama pale ulipo, tuweze kusikia sauti yake, na Mungu wetu atutendee maajabu anapotufanya kuwa watoto wake na anapotutunza katika dunia hii. Karibuni jioni hii ya leo katika mfululizo wa mada hizi nyumbani hatimaye. Na jioni hii ya leo ninayo taarifa moja tu kwa sababu ya muda, kwa ajili ya tukio ambalo tutakuwa nalo pia jioni hii ambayo ni siku ya maombi na maombezi, lakini ninawiwa kutaja kitu kimoja. Leo katika masaa karibu ya mchana, wafungwa na mahabusu wapatao 67 kutoka Tarime, gereza la Tarime, wamebatizwa na mchungaji Kasese. Taarifa hiyo imekuja kupitia pia na mtumishi wa Bwana katika kanisa hilo Sabai Chacha. Na Mungu wetu awabariki sana watumishi wa Bwana ambao katikati ya gereza bado wamekuwa huru katika neno lake. Awahifadhi na furaha hiyo ikabaki na watu wake hata atakapokuja. Karibuni jioni ya leo. Leo tutakuwa na maombi maalumu kabisa kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuanzia kiongozi wetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia na baraza zima la mawaziri, watendaji wa ngazi zote, lakini pia muhimili wa bunge, Spika John Ndugai, pamoja na wabunge wote na watumishi pale. Tutakuwa na maombi maalum pia kwa ajili ya mahakama, kuanzia jaji mkuu kwa ngazi zote wanaohusika na utoaji wa haki katika vyombo vya mahakama. Lakini tutaomba kwa ajili ya afya, tutaomba kwa ajili ya mahusiano, tutaomba pia kwa ajili ya mahitaji yetu na shughuli za mikono. Karibuni jioni ya leo katika somo lenye kichwa kinachosema madai yasiyokoma. Fumba macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, jioni ya leo nena nasi tena, jifunue kwetu katika madai yasiyokoma, ili tukuamini, tukujue wewe, tufanye haya tukisubiri kuja kwako mara ya pili, katika jina la Yesu Kristo, amina. Madai yasiyokoma. Dai la kwanza, kwa sababu kuna huduma ya maombi ninaenda moja kwa moja. Dai la kwanza ambalo kila mwenye mwili, kila anayeishi anapaswa aelewe. Dai hili ni kwamba dunia na vyote vilivyomo ni mali ya Mungu. Dai la kwanza.
Leo kuna madai matano. La kwanza, dunia hii na vyote vilivyomo ni mali ya nani? Zaburi 89 na mstari wa 11, Biblia inasema mbingu ni mali yako, mbingu ni mali yako, nchi nayo ni mali yako, ulimwengu na vyote vijazavyo ndiwe uliyeunga msingi wake, ndio ulioweka. Mbingu ni mali ya Mungu, nchi ni mali yake. Ndio maana Zaburi 24 mstari wa kwanza anaelezea mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali yake. Ndio maana Zaburi 19 anazidi kuelezea habari hiyo hiyo, ni mali yake. Kwa sababu gani? Aliumba kwa siku 6, vyote vikawa mali yake, ndiye aliyevileta yeye. Na tunasoma Zaburi 33 mstari wa 6 na mstari wa 9, alitamka ikawa, aliamuru vikasimama. Dunia hii kila anayeishi, Mungu anayo madai, na dai ni la kwanza ni hili: vyote unavyoviona ukiwemo wewe mwenyewe pamoja na mimi ni mali yake, maana ndiye aliyeumba, ndiye aliyeumba, ni mali yake, vyote ni vya kwake. Mimi ni wa kwake, wewe ni wa kwake. Vyovyote unavyoviona, fedha, dhahabu, chochote unachokiona, wanyama, nchi yetu imejaliwa kuwa na wanyama wa kila aina, ndege, angalia mali asili, madini, wote wa asili, misitu, vyovyote, ndege, wadudu, mimea yote hiyo ni mali yake. Sio tu Tanzania, Afrika, sio tu Afrika, mabara yote, dunia ni mali ya Mungu. Kwa lugha nyingine, mwenye mali hii yupo na yu hai na anaishi milele, na anataka wakazi wa dunia wajue ni mali yake. Kwa maana nyingine ni kwamba shetani hawezi kutudanganya kwamba hii dunia ni ya kwake. Siku ile wakati Yesu akiwa anazungumza na Baba kwa ajili ya huduma mara baada ya ubatizo wake, katika ile Mathayo sura ya 4, alipokuwa anazungumza na Baba juu ya utumishi unaofuata, baadaye akiwa na njaa, shetani anamwambia ya kwamba kama wewe ni mwana wa Mungu, badili mawe yawe mkate. Na Yesu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako, na mtu hataishi kwa mkate. Lakini ile la pili anamwambia, ukiniabudu, ukinisujudu, haya yote nitakupa. Eti dhahabu ni za kwake, milima ni ya kwake, kila chochote, madini ni ya kwake, wanyama ni wa kwake. Na Yesu akamwambia, huna la kwako hapa, msujudie Mungu peke yake. Kama wafanyabiashara watajua, kama kuna mahala popote waliosoma wanapaswa wajue, wakulima wajue, wavuvi wajue, viongozi wa dini, viongozi wa siasa, bunge na mahakama, kila mwanadamu, serikali dunia nzima wanapaswa wajue hii dunia sio ya kwetu, sio ya mchungaji, sio ya mzee, sio ya shehe, sio ya diwani, sio ya mbunge, sio ya waziri, sio ya rais. Dunia na vyote vijazavyo ni mali yake. Na kwa maana yake ni nini? Shetani asitushawishi. Maana yake ni nini? Vitumie ukijua sio vyetu. Hilo ni dai kwa kila aliye hai, na ni dai la kwanza. Msingi wake umejikita katika uumbaji. Ndiye aliyeumba, ni vya kwake, ni mali yake. Dai la pili ni dai la kufanya kazi. Hilo ni dai lisilokoma. Wanaokoma ni wale wanaokufa. Walio hai hawawezi kukoma kufanya kazi. Mungu akasema maneno haya katika kitabu cha Tesalonike ya pili, Tesalonike ya pili na ile sura ya 3, neno la Mungu linasema maneno haya. Wathesalonike ya pili na sura ya 3. Angalia vile Biblia inavyosema maneno haya, tukianzia ule mstari wa 11 hadi 12.
Maana twasihi kwamba wako watu kwenu waendao bila utaratibu, hawana shughuli zao wenyewe, lakini wanajishughulisha na mambo ya wengine. Mstari wa 12, basi twawaagiza hao na kuwaonya katika Bwana Yesu Kristo watende kazi kwa utulivu na kula chakula chao wenyewe. Watu wasiotenda kazi hawana utaratibu. Na unajua hata ukienda kitabu hiki cha Tesalonike ya kwanza, sikiliza mpendwa, sura ya 4. Wathesalonike ya kwanza sura ya 4, angalia vile ambavyo bado Mungu anatoa maelekezo haya. Angalia ule mstari wa 11. Tena mjitahidi kutulia na kutenda shughuli zenu na kufanya kazi kwa mikono yenu wenyewe kama tulivyowaagiza. Mstari wa 12, ili mwenende kwa adabu mbele ya hao walio nje, wala musiwe na haja ya kitu chochote. Watu wanaofanya kazi wana adabu, wasiofanya kazi hawana adabu. Hilo ni neno la Mungu. Ngoja niwaambie, unashangaa mtu anatoka nyumbani kwake anasema tu njooni hapa samani kidogo shemeji, hivi shemeji kuna chakula, na anatoka nyumbani kwake asubuhi kana kwamba anatoka msituni. Yeyote anapaswa, Biblia inasema ukitaka mtu awe na adabu afanye kazi, wasiofanya kazi hawana adabu. Hilo ni neno la Mungu. Haleluya. Mtu yeyote asikudanganye eti anajiheshimu, anayo adabu wakati hafanyi kazi na hali chakula chake mwenyewe. Rudi tena Wathesalonike ya pili sura ile ya 4 na ule mstari Wathesalonike ya pili sura ile ya 3, uone kile ambacho Mungu anasema hapa. Mstari wa 10 Wathesalonike ya pili sura ya 3 mstari wa 10. Kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwapo kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Anakula cha nani huyo? Fanya kazi. Biblia inasema na ni agizo la Mungu kutoka sura 20 mstari wa 11, fanya kazi siku 6. Na siku ya 7 pumzika, starehe, acha kufanya kazi. Na yeye ndiye muasisi wa kazi, ndiye aliyefanya kazi kwa siku 6. Siku ya 7 ni sabato ya Bwana Mungu wako. Wewe niwaambie, hautakuwa na heshima, hutakuwa na adabu ikiwa siku ya sabato unaenda ibada kwa siku 6 haufanyi kazi. Huna adabu. Hakuna utaratibu wowote. Kazi ndiyo adabu, kazi ndiyo maisha. Ndio maana nasema kama hufanyi kazi wakukute mochwali, wakukute makaburini, sio nyumbani. Basi wakugeuze, wakubadilishie vifaa, wakuwekee nepi, maana ni mgonjwa usiyefanya kazi. Wakufanyie hivyo. Wewe ni mtu mzima kabisa, unaamka asubuhi, una mikono yote, akili unazo, lakini unahudhuria tu mezani. Unakula chakula cha nani? Bahati nzuri sio sisi. Haleluya. Haleluya, watu wa Bwana. Mtu asiyefanya kazi asifanye nini? Asile. Maana yake mbingu zinamtaja ni mfu, amekufa. Ndio maana yake, kwa sababu Mungu alisema katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 19, akasema utakula kwa nini? Kwa jasho. Yaani maana yake kazi ndio inaleta maisha. Kwa sababu unapofanya kazi Mungu anabariki kazi ya mikono, kazi yoyote iliyo halali mbele za Mungu na serikali, hiyo pekee imeruhusiwa ifanye ili ikupatie maisha. Usipofanya kazi unakosa adabu mbele za Mungu na mbele za, kwa sababu utakula jasho la mtu, utakuwa mnyonyaji, parasite. Ngoja nikwambie, usikae mezani kwamba ni nyumbani kwenu baba na mama wanafanya kazi na wewe ni mtu mzima, ni kijana, una nguvu zako, hauna mchango wowote kwa chakula nyumbani. Usikubali. Mnyonyaji, hujuma hiyo. Wazazi nisikilizeni, usifuge watoto kama zezeta.
Wafundishe washiriki kazi, maana kazi ndiyo inayompatia ahadi ya kuishi, ndiyo inayompatia apate neema ya Bwana. Mungu ataleta mvua. Mungu amepatia akili angavu, amekupatia elimu, amekupatia vipawa na talanta. Ndio maana anasema kazi. Na kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11 anasema hakuna upendeleo. Mungu amewapa watu wake mambo mawili, ametupatia wakati na ametupatia fursa, time and opportunity. Hiyo ni Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11. Hakuna atakayemlaumu Mungu kwa sababu wote wana siku zote, wana masaa 24, wana usiku na mchana. Watu wanaposikia tufanye kazi, watu wanaona ni maagizo ya serikali, ni maagizo ya wazazi, kumbe ni maagizo ya Mungu. Wewe niwaambie ndugu zangu, kama hili taifa linahitaji kuwa na watu wenye adabu kuanzia katika familia, wafanye kazi, wale chakula walichofanyia kazi. Waambie hao vijana nyumbani kwako, kaeni pamoja nao, wanafikiria kufanya nini. Sio watu wana nguvu zote na wanahudhuria mezani tu, yaani rokoo yao ni wakati wa msosi. Waonekane shambani, waonekane kwenye biashara, wafate kazi yao. Kama ni mawazo wapewe, kama ni semina wapate, kama ni namna gani wafanye, lakini waambie kwamba dunia hii mtu hana sifa, hana vigezo, masharti kuzingatiwa. Kama unahitaji kuishi, chapa kazi. Haleluya! Madai hayo hayakomi mpaka siku unakoma wewe kuishi. Kama unaishi hayakomi. Na Mungu ameweka kazi kwa mbaraka, ndio inayobeba uhai, ndio inayobeba maisha. Madai yasiyokoma. Moja, mbingu na vyote na nchi na waliomo ni mali yake. Mbili, kila aliye hai afanye kazi kwa siku 6. Labda awe anaumwa, labda ana dharura, ameenda kumsalimia mtu, labda ameenda kwa sababu ni mgonjwa, lakini kama hakuna hizo, panga ratiba, fanya kazi ndani ya siku 6. Na nanishauri serikali, Mungu anaitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ipumzike siku ya 7, siku ya Sabato. Ni agizo la Bwana. Akiwa ni mbunge, akiwa ni waziri, pumzikeni siku ya 7. Ni agizo la Bwana anaposema tufanye kazi ndani ya siku 6, siku ya 7 tupumzike. Iko siri ya kujali alichosema Bwana. Ninaomba viongozi wa taifa langu hili, kama wangelijua hiyo siri, ofisi za serikali leo wangepumzika siku ya 7. Daira tatu, daira tatu ni kumheshimu Mungu. Katika kitabu cha Mithali 3 mstari wa 9, Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Mazao na mali. Heshima anayosema hapa ni ipi? Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Kitu gani anasema hapa? Anasema hivi, zaka na sadaka. Na Biblia imetaja kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa nini Mungu anataka wakazi wa dunia wamheshimu Mungu kwa mali zao, sio vyovyote vile? Ibilisi ni wajabu sana, anataka watu wampelekee yeye wakapige ramli kwa ajili ya kazi, wafanye hivi. Mtu mmoja alikuwa ni mvivu kweli kweli, akaenda kwa mganga akaliwa kuku wake, halafu akamwambia nini, eti mazao yangu sipati. Kumbe yeye ni mvivu kulima, hapalilii, akilima ndio hiyo iko hapo tu, iko hapo tu. Mganga akajua wajinga ndio wanaoliwa, akamwambia niletee kuku halafu na namna hii na hela kiasi fulani kutengenezee dawa. Akamwambia sikiliza, najua namwambia kitu ambacho wengine pengine wamekutana nayo. Akaweka, weka uzio wa shamba lako, weka geti pale, chukua ile jamii ya katani ile ambayo inachukua maji kwa muda mrefu sana, hainyauki haraka, weka pale mlangoni. Kila mkipita kwenda shambani kulima ama kupalilia, hakikisheni hamsimami, na mkikanyaga mara ya kwanza mnaingia kwenye shamba, na msisimame, chapa kazi mpaka unapotoka unakanyaga tena. Sasa alijua ni wavivu, hawalimi kwa bidii, hawapalilii. Na unajua alifanikiwa.
Akaleta magunia mahindi kwa mganga. Kumbe yeye alikuwa ni mjinga tu, hafati taratibu na ni mvivu na sera zinazopaswa kufanyika. Mungu anajua watu wanapaswa wamheshimu Mungu anayeleta mvua, anayeleta jua. Ndio tunasoma Mathayo sura ya 5 na mstari wa 48. Mungu ni mkamilifu, yeye analeta mvua kwa wema na wasio wema, analeta jua kwa wema na wasio wema. Iweni wakamilifu. Mungu anataka aheshimiwe kwa mali alizotupatia na kwa sababu ya nafaka, kila kitu. Na ndio maana Yakobo alisema katika ile Mwanzo sura ya 28 na ule mstari wa 20 hadi 22, Mwanzo 28 mstari wa 20 hadi 22, Yakobo akasema, kama Bwana akiwa nami, anilinde katika njia ninayoiendea, anipe chakula nile, anipe mavazi nivae, kisha anirudishe nyumbani kwa baba yangu, ndipo wewe utakuwa Mungu wangu, na ili jiwe niloliweka itakuwa nyumba ya sala, na kila utakachonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Na ngoja niwaambie tu cha pekee, Yakobo anasema sitakupatia milioni 1, sitakupatia 1 billion, sitakupatia trilioni 1, ila anasema nitakutegemea. Ukinipa vingi, tarudisha vingi, ukinipa kidogo, tatoa kidogo. Kwa hivyo nitakutegemea. Mheshimu Mungu kwa mali na malimbuko ya mazao yako yote kadiri unavyoishi. Zaka na sadaka ni agizo kwa kila mwanadamu. Sasa unajiuliza kwa nini Mungu anahitaji hela za nini? Anahitaji mazao ya nini? Maana wakati fulani wanafikiri Yesu ni maskini, wanafikiri Mungu naye anahitaji hivyo. Bwana niwaambie, soma pamoja nami katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 na mstari wa 19 hadi mstari wa 21. Kwa nini Mungu anataka tumheshimu kwa mali? Kwa nini? Na Biblia inaeleza maneno haya vizuri. Kwa nini Mungu anataka tufanye hivyo? Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 19 hadi mstari wa 21. Na Biblia inasema maneno haya: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Kuna watu wanabeza kila alichosema Mungu kwa sababu hawajajua maana yake ni nini. Sikilizeni ndugu zangu, jambo la kwanza la kusaidia uelewe ni hili. La kwanza ni hili: siku atakapokuja mara ya tatu, ile ambayo wote waovu watafufuliwa, Biblia inasema baada ya kukiri, Mungu atawasha moto, na ule moto utaunguza kila kitu. Yaani anasema fedha, dhahabu, kila kitu vitateketea. Sasa sikilizeni, kama Mungu alikuwa anahitaji fedha, kama Mungu alikuwa anahitaji dhahabu kutoka kwako na mimi na mifugo, kwa nini tena aje avichome? Ni vizuri ujiulize. Mungu hahitaji fedha mbinguni, lakini lugha anayosema ni hii: ninataka mtoe hazina iende mbinguni. Nikajiuliza kwa nini? Akasema hivi, maana pale hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wake utakapokuwa. Ndipo unapaswa ujue kwa nini tutoe zaka, kwa nini turudishe zaka, kwa nini tutoe sadaka. Sikiliza, kuna ukweli ufuatao. Maana yake ni hii: mali ambayo Mungu ameiweka hapa duniani imeshikana mno na moyo wa mwanadamu. Narudia, mali iliyowekwa duniani hapa imeshikana sana na moyo wa mwanadamu. Sasa unajaribuje ili uone ya kwamba moyo wako uko kwa Mungu? Hiyo ndio maana akasema weka hazina. Yule anayetoa, na Yesu anasema pale hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wake. Usidanganyike, sikiliza, usidanganyike. Na leo ninasema jioni ya leo, hakuna mwanadamu hata mmoja atakayeenda mbinguni ambaye hajawahi toa hazina yake mbinguni. Hayupo. Maana kama hazina haiwezi kwenda mbinguni, moyo hauwezi kwenda. Nawapa mfano. Yale kitabu kile cha Mwanzo sura ya 6, wakati maovu yameendelea karibu miaka 2000 tangu dunia ingie dhambini, wakati wa Nuhu, Mungu alisema mwisho wa kila chenye mwili umefika. Mwanadamu anawaza maovu tu, nitawafutilia mbali.
Akamwambia Nuhu akapata neema, akamwambia jenga, tengeneza safina ya mti wa mvinje, ifunike lami ndani na nje, kisha weka orofa mbili kuwa tatu, weka dirisha, weka pamoja na mlango, waambie watakaoongoka na watakaotubu, watakaoamini waingie ndani ya safina. Lakini wakati Mungu anamwambia hivyo, hakumletea mbao, hakumletea lami, hakumletea mafundi, hakuwalipa. Mungu hakuleta matirio, hakuleta matirio wala hakuleta mafundi, na anampatia tu vipimo, fanya urefu huu. Na unajua ile safina usifikiri kama ili kanisa, ilikuwa ni zaidi ya uwanja wa mpira wa mguu, zaidi ya mara moja, kwenda upana urefu na kwenda juu, na halafu na dirisha moja, lakini hilo dirisha linapitisha nuru kuanzia orofa ya juu, ya kati na mpaka huko chini. Sasa ngoja nione maajabu. Na Mungu hajamletea lami wala hajamletea mbao za mtu wa mvinje, ila anampa Nuhu. Hii ndio bajeti, size ya safina ni kiwango hiki. Hajamletea lami, maana yake ni kwamba lami ipo, kuna watu wanatengeneza lami, nenda ununue. Hajaleta pasua mbao, mbao zipo, wapasuaji wapo, miti nishaiweka, nenda ulipe watu wapasue mbao, wapatie na hela mafundi watengeneze. Bwana niwaambie siri iliyopo. Mungu angeliweza kuleta mvua na familia ya Nuhu pale ilipo, mvua ikanyesha, lakini kwao waliposimama ni pakavu. Angeweza. Bwana niwaambie cha pekee, kama alifanya wakati wa Misri, analeta giza upande huu wa Misri, upande wa Israeli ni nuru. Kama aliweza kuruhusu wakapita katikati ya bahari, huku ni mlima wa maji, huku ni mlima wa maji. Kama alizuia maji ya Yordani yanatiririka, yanapaa kwenda juu, huku ni pakavu. Angeweza kuleta mvua ile, maji yalitoka chini yakatoka kule juu, lakini bado Nuhu amlinde. Lakini badala yake alitaka Nuhu, alijua kabisa moyo una ugonjwa, hawezi kuingia kama mali yake haijatangulia. Wakati anunua mbao, wakati anunua lami, wakati anauza, ananunua, anawalipa mafundi, alikuwa mali yake anajitenga nayo, inaenda ndani ya safina. Ndio maana alipomwambia ingia kwenye safina, ilikuwa rahisi kwake kwa sababu mali yake ilishatangulia. Unaweza ukawa unakaa kanisani katika nyumba ya ibada na unawahi sana na unaimba haleluya na unamsifu Bwana, lakini kama hauna chochote unafanya mbele za Bwana kwa zaka na sadaka, hautaenda, maana mali yako haijawahi kwenda. Ndio maana yeye anayejua sayansi, aliyeumba mioyo yetu, usidanganyike kwamba moyo utaenda na mali iko nyumbani. It will be never, never at all. Never at all. Mikutano inakuja injili, wewe huna hela. Maishani mwako unaendeleza na maisha. Mungu akisema zaka hautoi, sadaka hautoi, na wewe unafikiri ni ya watu fulani, na nitawaeleza kwa nini. Na unajua mtu mmoja aliwahi kusema tutoeni jamani zaka, maana unajua watumishi wa Bwana watakufa na njaa. Nani alikuwa mimi na utindio wa ubongo? Acha kutoa na nitaendelea kuishi. Usinifanye mimi kama na mtindio wa ubongo, unajua. Wakati Mungu anaambia wana wa Lawi ya kwamba hawatafanya chochote, hawataishi katika urithi wa mali, katika utajiri wa Israeli, bali nimewapa wale katika madhabahu, katika zaka na katika matoleo. Kama Mungu alifanya hivyo, uzao mzima wa Lawi, sio kwamba Walawi walikuwa na mtindio wa ubongo, hawakuwa viwete kwa maana hawawezi kufanya kazi wala kufikiri, la, walikuwa wazima kama wewe. Na ndio maana nataka niwaambie hata baadhi yenu ambao ni viongozi wa serikali, viongozi wa chama katika makampuni, ndani ya uongozi wa serikali, sio kwamba mnatuzidi akili, mnaelewa darasani tulivyokuwa tunafanya na ninyi. Halafu leo mnasema eti tusipotoa watakufa. Nani alikwambia hatuwezi kucompete katika biashara? Nani alisema? Halo. Unafikiri nalala kwenye pua yako utanipenga eh? Haleluya. Yule Mungu aliyewazuia Walawi wasiende kulima, wasifanye biashara, ndiyo huyo Mungu aliyewaambia Waisraeli wao watamtolea matoleo, na kisha ndani ya mpango wa wokovu atakuwa anafanya kwa hawa, anafanya kwa Israeli. Hata wao Walawi nao walikuwa wanatoa zaka, wanatoa sadaka, maana kinazunguka kwenye ibada, kutoa moyo, mali itangulie. Ni sayansi kubwa mno. Ndio maana usipotoa zaka na sadaka, bado huyo Mungu anayekupatia fedha, akupatia na kazi, akupatia na akili, bado atanitunza na mimi. Kwani umekasirika? Sasa mbona unazungumza kama hutaki? Kwenye vituo huko hamjambo? Haleluya, punga mkono. Hilo ni dai, zaka na sadaka.
Ni sayansi ya kuokoa moyo wangu na moyo wako. Na hili halina cha mchungaji, halina cha shehe, halina cha nani yeyote yule, awe ni askofu, ameitwa atowe zaka na sadaka. Dai la nne. Dai la nne ambalo tunahitaji kuelewa, ambalo Mungu analo, ni kusaidia wahitaji. Wahitaji, lolote linaweza kufanyika. Unaweza ukawa unazo kwa sasa kwa sababu una afya, lakini unaweza ukaugua sio mwaka mmoja, miaka, na ukatumia kwa ajili ya matibabu ikaishiwa kila kitu. Unaweza kupata tatizo, nyumba ikawaka moto na kila kitu kilichopo ndani. Uhitaji unaweza ukawa ni wa muda mfupi au muda mrefu kulingana na kilichotokea. Mungu ametupatia ili tuweze kufanya hitaji. Ndio maana Matendo 20 na mstari wa 35 Biblia inasema ni heri kutoa na kufanya kazi kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa, Biblia inametuwekea kitu ambacho cha msingi sana. Maisha ya kusaidia wahitaji ni maisha ya kila mtu na ni dai ambalo Mungu anawataka wote walio hai wafanye mpaka siku watakapokoma kuishi. Kwa nini wanapaswa wafanye hivyo? Kwa sababu Biblia inasema Mungu ni wa upendo, na ameelezea mwenyewe kwa kutoa zile kanuni kubwa mbili ambayo ni katika mbao mbili za mawe. Alipokuwa anasoma katika ile Mathayo 22 mstari wa 36 hadi mstari wa 40, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote. Na hiyo ni ya kwanza na ikuu na ya kwanza, na ya pili yafanana nayo, pende jirani yako kama nafsi yako. Mungu ametuita. Ndio maana waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 anasema yeye anayempenda Mungu atadhihirisha kumpenda wanadamu wenzake. Upendo kwa wanadamu maana yake unajali ustawi wa watu wenzako wanapolia, na una uwezo wa kuwapatia maarifa, una uwezo wa kuwavusha katika changamoto walionayo kwa wakati huo. Kwa nini uache analia? Na wewe unawakilisha upendo wa Mungu, kwamba ni ndugu wa kuzaliwa, kwamba ni jirani wa kuishi, kwamba mnafanya naye kazi, anapokuwa analia na wewe una uwezo wa kufanya kitu chochote kwa ajili yake. Biblia imetupatia nafasi kwamba tusikome kwa ajili ya wahitaji. Jambo la tano, wajibu wa tano ni kuitii serikali. Kuitii serikali. Katika Warumi sura ile ya 13 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Warumi sura ya 13. Mtumishi wa Mungu Paulo, Yesu akimweleza anene kwa watu wa Mungu, alisema maneno haya. Warumi 13 mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka iliyotoka kwa Mungu, isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamuliwa na Mungu. Hivyo mstari wa pili, amwasie mwenye mamlaka ushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Mstari wa 3, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema nawe utapata sifa kwake. 4, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Mstari wa 5, kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila kwa sababu ya dhamiri. Ni hiari ama ni lazima? Ni hiari ama ni lazima? Ni lazima kutii mamlaka za dunia, ni lazima. Na kila mwanadamu anayeishi kutii serikali katika dunia hii ni lazima. Kama unahitaji Uende mbinguni, Biblia inasema moja, hakuna mamlaka katika serikali za dunia iliyopo isiyotoka kwa Mungu. Maana yake ni nini? Mungu ameruhusu iwepo. Jambo la pili akasema hivi, hiyo mamlaka ni watumishi wa Mungu. Sasa ngoja niwaambie, watu wanaweza wasielewe jambo hili, lakini Biblia inasema viongozi wa serikali wenye nafasi ya kuongoza raia ni watumishi wa Mungu. Ndio maana Mungu anasema kama huwezi kuitii utalipiza kisasi. Maana Mungu amewapa upanga ili walipize kisasi kwa matenda mabaya. Ndio maana akasema, je, unataka usimwogope kiongozi katika mamlaka ya serikali? Tenda mema. Haleluya. Maana yeye hayuko pale atutishe, la, ni kutuongozea kutenda mema. Serikali iko kwa ruhusa ya Mungu, kwa sababu ni ndani ya serikali hiyo tunatembea, tunafanya kazi, tunafanya kile na kile. Ni watumishi wa Mungu. Na amesema ni lazima kufanyaje? Na unajua wakati huu Paulo anaandika ilikuwa ni serikali ya Rumi ndio ilikuwa inatawala dunia. Na Rumi ilikuwa na ukatili pia. Na Rumi ilikuwa ni serikali ilikuwa inaabudu sanamu. Walikuwa na dini yao ya serikali. Na ni ndani ya kipindi hiki bado Mungu anawaambia watu wake wasishindane na serikali katika kutenda mema. Yaani kwa kweli watu wote wanaoishi katika dunia hii wanapaswa waitii serikali. Na wanaitiije? Kwa kutenda mema. Na hicho ndicho serikali inahangaika usiku na mchana, raia wakae, asiwepo anayochokoza mwingine, asiwepo anayeibia mwingine, asiwepo muasherati, asipatikane mzinzi wala mlevi. Kwa sababu hizo Biblia inatamka hiyo ni serikali na imewekwa kwa mema, na hii ni wajibu kwa viongozi wa serikali. Kiongozi yeyote katika serikali, katika nchi yangu ya Tanzania, nchi yoyote ulimwenguni, wasifikiri ya kwamba wanajiendesha wanavyotaka. Mungu anawataka watende mema. Kuna serikali ya mbinguni asiyelala, asiyechoka. Na pale wanapotenda mema, yeyote anayegeuka, Mungu amewapa upanga ili watumie kwa huo, wafanye huo upanga uweze kuwakata watenda mabaya. Wakati mwingine mtu anatenda mabaya alafu nasema tumuombee, wakati mbingu zimeruhusu apate upanga. Yeye mnafikiri nini? Unaomba nini basi wakati ni mapenzi ya Mungu serikali kumshughulikia? Unajua inaweza ikawa ni gumu sana. Lakini mtu ni jambazi, watu hawalali, serikali imempata, imemweka nguvuni, halafu wewe unasema tumuombee atoke gerezani. Anapata upanga katika mkono wa serikali chini mamlaka ya Mungu. Tuliza mpira, Mungu anashughulika naye. Haleluya. Hey, ni vizuri tuelewe ndugu zangu, kama ni mabaya ndipo tunasema 1 2 3. Ndio maana serikali inataka, Mungu anataka watende mema na serikali itende mema. Ni katika muktadha huo Mungu ametuita tujue ya kwamba kuitii serikali ni swala la madai yasiyokoma. Angalia mstari wa 6, Warumi sura ya 13 mstari ule wa 6. Kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Mstari wa 7, wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kitu gani? Kodi. Mtu wa ushuru kitu gani? Ushuru. Astahilie hofu mpe nini? Hofu. Astahilie heshima mwite mheshimiwa. Haleluya. Sasa unakasirika nini ukisikia watu wanaitwa waheshimiwa? Mheshimiwa rais, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa diwani, mheshimiwa waziri, halafu unasema hakuna mheshimiwa, ni Mungu tu. Soma Biblia uone. Unakasirika nini wewe? Kama anaitwa mheshimiwa, muite nani? Ugomvi unatokea wapi? Kama ni ushuru, mpe nini? Kama ni kodi, toa nini?
Na mimi wanashangaa wale ambao wanaitwa ni Wakristo wanasoma Biblia hii na wanakwepa kulipa kodi, eti wanasubiri waende nyumbani. Wapi? Wapi? Yaani ngoja niwaambie ndugu zangu, kodi, kulipa kodi ni mojawapo ya tabia ya watu wanaokwenda nyumbani. Ngoja niwaambie, unapokwenda leo tunaenda kuombea serikali. Tafsiri yake ni kwamba serikali ni watumishi wa Mungu. Hatuombei wapagani, tunaombea serikali, ni watumishi wa Mungu kwa mamlaka waliopewa. Tunaenda kuombea serikali ili watende mema. Na tunaenda kuombea serikali, tafsiri yake ni kwamba tunaitakia mema. Hivyo unapoombea serikali, maana yake utatoa kodi, utatoa ushuru, utawapa heshima. Punga mkono kama umeelewa. Alafu unaombea serikali, alafu unakwepesha kodi, hautoi ushuru. Ukiona watu wa TRA unakunja hapa mpaka, halafu wakipita, watu wananikera. Wanakukera wakati unajua kabisa tabia ya watu wa Bwana, toa kodi. Kwani ninyi ni wakwepa kodi? Kule kwenye vituo mnakwepa kodi kwani? Hatuwezi kuonana mbinguni kwa sababu wakwepa kodi, wasiotoa ushuru hawawezi kwenda. Na mimi napaswa niwaambie, kuitii serikali ni kutoa kodi, ni kutoa ushuru, ni kuwapa heshima, ni kutenda mema. Hakuna mtu yeyote atakayeenda nyumbani ikiwa hayo sio maisha yake. Hayupo. Haipo. Ni pale tu serikali inapotoa amri kinyume na amri ya Mungu. Ni hapo tu. Kama serikali itatofautiana na amri ya serikali ya mbinguni, hapo ndipo Biblia inasema ni heri kumtii Mungu kuliko nani. Lakini yote yaliyo mema hayapati ukinzani na neno la Bwana. Tunapoitii serikali, mbingu zinashangilia, na hapo ndipo tunajiandaa kwenda nyumbani hatimaye. Ni sharti kuitii serikali. Fanya biashara hata kama hawajaja, piga mahesabu vizuri, toa kodi kama unavyotoa zaka kwa uaminifu, unavyotoa sadaka kwa uaminifu. Kodi yako isipungue wala isichelewe. Fanya kwa uaminifu. Sifa za wanaokwenda nyumbani hatimaye. Kama hiyo utakwepa, mimi nitashiriki na huu ukweli, kwa sababu unahitaji kwenda mbinguni. Ukiamua kukwepa, kwepa kwa gharama yako mwenyewe. Lakini wanaokwenda mbinguni hawatakuwa na madai ya serikali, wataombea. Ukimwona trafiki, wahakikisha gari yako inayo nini? Ina bima. Gari yako tairi ziko sawa sawa, gari yako ina rangi kulingana na kadi ya gari, una leseni ya kuendesha, unaenda kwa spidi ilizoweka pale. Ukikutana na trafiki, afande, habari ya kazi, nataka nikuombee. Na wanashukuru kuna maafande ambao wanaelewa kabisa ni kazi ya Bwana na watu tunazungumza nao barabarani. Halafu wewe ukimwona traffic unasikia radi, unatafuta namna ya kudivert. Nini ni kitu gani hicho sasa? Una biashara dukani, ukwepi kodi. Wamekupatia tumia mashine hii, wewe unatumia bado ya kuandika kwa mkono, lakini umekazana kwenda kanisani. Ni kitu gani unafanya? Unafikiri mbingu hazioni? Bwana atujalie kuitii serikali. Na kwa sababu tunaenda nyumbani, bila neema ya Mungu hatutaweza. Ndio maana Mungu anatutaka yale yasiyowezekana atatuwezesha kufanya. Kutambua dunia ni mali ya Mungu. Kujua kufanya kazi ni dai lisilokoma ili maisha yaendelee. Kumheshimu Mungu kwa zaka na sadaka, haijali utaifa, kwamba huyu ni Mkristo, kwamba huyu sio Mkristo, kwamba ni Muislamu, kwamba ni Mbudha. Kurudisha zaka na sadaka mbele za watumishi wa Bwana ni dai la Mungu lisilokoma. Kama unahitaji fanya, kama hutaki kwenda mbinguni ameruhusu uchaguzi. Kutii, kujali wahitaji, kuwajali wahitaji ni swala la msingi, na kuitii serikali ni swala la lazima. Leo tunaenda kuomba kwa ajili ya serikali na tunaenda kuomba kwa ajili ya mahitaji, wagonjwa na mahusiano. Na kabla hatujaenda hapo, na tunasema Mungu nisaidie kwanza, nijue wewe ndiye Mungu, nikuabudu wewe na wewe peke yako. Jioni ya leo simama pale ulipo, kwenye vituo pale, popote kule nyumbani. Mungu anayo madai, maana sisi ni mali yake katika uumbaji na katika ukombozi. Na unatamani kuwa sehemu ya watu hao, Ungependa katika ubatizo huu tunakwenda kubatizwa, wengine kesho pia watabatiza, lakini hapa tutabatiza Sabato hii. Na umekwisha jitoa, na wengine walishajiandika, na wengine ndio leo wamefika, lakini unatamani kuwa miongoni mwa hao. Kama ulishajitoa, kama ndio umefika leo, kama ulishatoa jina au bado, lakini hapa karibuni hapa mbele nasema nami ninataka nitambue Mungu ndiye anayenimiliki na anahitaji kutoa maisha yangu kwa ajili ya ubatizo. Tembea pale ulipo kwenye kituo. Watumishi wa Bwana wanapotembea hapa kwa kushika mkono wako, lakini Mungu anakushika mkono. Tembea kabla tujaenda katika ibada ya maombi na maombezi. Kule kwenye vituo, tembeeni watu wa Mungu wanaojitoa maisha yao kwa ajili ya ubatizo. Watie moyo watu wa Mungu wanapotembea kabla ya mlango wa rehema hujafungwa. Wamekubali madai ya Mungu kwao ni imara. Bwana awabariki sana. Hata kama utajitoa, jitoe tena, maana tunahitaji kuomba maalum kwa ajili yako. Kiongozi wa mbingu na dunia, yeye mwenyewe anatuita jioni ya leo. Tembea tu kwa mara nyingine tunapokwenda kuomba kwa namna ya pekee, ili Mungu atusaidie na sisi katika vile vituo, pale nyumbani, popote. Tembea pale ulipo. Tembeeni jioni ya leo. Tembeeni jioni ya leo. Jioni ya leo wakati unaendelea kuja, nitoe pia wito mwingine. Wako watu ambao kwa kweli wanajua ni wagonjwa kweli kweli, wanahitaji Mungu awatendee kwa huruma. Wengine hawako hapa, lakini wako kule nyumbani, majina yao yalishafika na wangetamani leo pamoja na kujitoa tu, lakini wanatamani Mungu awapatie. Ikiwa uko hapo na ugonjwa ambao kweli hauna matumaini, kama Mungu hataingilia kati, tembea hapa mbele, Mungu akujalie. Kama unafahamu kabisa kuna uhusiano mbaya wa ndoa, yani kama Mungu hataingilia kati, majuto ni makubwa mno, na unatamani Mungu aingilie kati kwa ajili ya maumivu yaliyopo. Wenda ni kati yako na baba, wenda ni kati yako na mzazi, wenda ni kati yako na mtoto, wenda ni kati yako na mume wako ama na mwenzi wako, na unatamani kule kwenye vituo, tembeeni pale mbele, Mungu anakwenda kufanya kwa ajili yake. Mchungaji atakuja, Mchungaji Ngusa, kiongozi wa kazi katika jimbo hili, atakuja hapa, lakini pia mtumishi wa Bwana Pastor Babanganya atakuja hapa kwa ajili ya ombi. Naomba tafadhali wale wanaojitoa kwa ubatizo kule kwenye vituo, maboksi yale ya maombi yawekwe pale kwenye kituo, na lililoko hapa linaweza likaja hapa mbele. Mungu awajalie uwezo na ushindi kwa neema yake. Usiondoke pale kwenye kituo hujatoa jina lako jioni ya leo, tunapokwenda kuomba kwa ajili ya ushindi wa kiroho, kwa ajili ya uongofu, kwa ajili ya kupata ujasiri na kutembea, kwa ajili ya uponyaji, ukimwi, tumbo, kisukari, uti wa mgongo, kifua kikuu, kisukari, presha, uvimbe kichwani, uvimbe katika kizazi, magoti kujaa maji, ubongo kwenye uvimbe, iwe ni mawasiliano katika familia, kukosa uaminifu katika ndoa, vipigo kwa wanandoa, kutelekezwa katika ndoa, kupata wenzi wa maisha, nguvu za kushinda tamaa ya ngono, nguvu za kuacha dhambi, nguvu ya kushinda mapepo, majini, kuacha ulevi, sigara, wizi, uzinzi, madawa ya kulevya. Mungu atupatie kupata kazi iliyo bora mbele zake na mbele za serikali ya Jamhuri ya Muungano, na kisha kuombea serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kule kwenye vituo tunaenda kuomba sasa. Kama mazingira yataruhusu kupiga magoti, tutapiga magoti. Kila mmoja wetu ataomba sio zaidi ya dakika moja. Wakati huo pia ukiomba, na Bwana atutendee kwa huruma leo.
Tuombe. Mungu mtakatifu, Mungu muumbaji na mkombozi wetu, mmiliki wa dunia hii na malimwengu yote, jina lako litukuzwe sana mbinguni na duniani.
Amina.
Wewe ni Mungu na hakuna mwingine.
Amina.
Wewe ni Mungu unayestahili kuabudiwa. Ndiyo maana tumesujudu katika masaa haya, tumepiga magoti tukija kwako kukuambia kwamba wewe ndiye unayestahili kuabudiwa.
Amina.
Jioni ya leo tunashukuru sana kwa neno lako la pekee ambalo limeletwa kwetu likituelekeza juu ya madai haya matano Tunaomba utusaidie tuyafuate na kuyatekeleza kama jinsi yalivyoelekezwa kwenye neno lako.
Amina.
Leo tunaleta serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mikononi mwako. Tunamwombea rais wa nchi hii, Rais na Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, ambaye umemweka kwa wakati kutawala katika nchi hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amina. Amina.
Tunamweka mikononi mwako, umbariki.
Amina.
Mpe afya njema, mtie nguvu na moyo mkuu katika mipango mbalimbali aliyo nayo ya kuhakikisha kwamba nchi hii inarudi katika mikono salama.
Amina.
Kutoka kwenye mikono ya wanyang'anyi, mafisadi, kutoka kwenye mikono ya watu ambao wameiharibu, irudi katika mikono iliyo salama.
Amina.
Tunamwombea umpe afya njema.
Amina.
Yeye na familia yake wabarikiwe sana.
Amina.
Rais huyu uliyetupatia, jasiri, mwenye maono makubwa, leo tunamwombea kwa njia ya pekee, mpake mafuta ya mbinguni.
Amina.
Umsaidie kutenda haki, umsaidie kusimamia haki, na umsaidie kuwaelekeza watu katika njia iliyo sahihi.
Amina.
Tunaomba kwa njia ya pekee kwa ajili ya mihimili yote mitatu ya nchi hii.
Amina.
Serikali kuu, Bunge la Tanzania, mahakama, vyote hivi tunaviweka mikononi mwako.
Amina.
Tunamweka mikononi mwako kwa njia ya pekee Spika wa Bunge la Tanzania pamoja na wasaidizi wake wote, wabariki na kuwalinda.
Amina.
Tunaomba kwa ajili ya Jaji Mkuu wa Tanzania, kwa ajili ya Mahakama Kuu na mahakama zote ndogo ndogo. Baba wa mbinguni, tunazileta mikononi mwako.
Amina.
Neema yako isiyoshindwa kamwe ikaambae katika vyombo hivi vikuu vitatu, na amani na utulivu vidumu katika nchi hii.
Amina.
Tunawaombea mawaziri, tunawaombea wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wengine wote wadogo wadogo mpaka katika ngazi za chini kabisa.
Kweli.
Lakini Bwana, kwa njia ya pekee wako wasaidizi wanaomsaidia rais wa nchi hii kwa ukaribu sana. Waziri Mkuu, makamu wa rais na vyombo vyote vya usalama tunaviweka mikononi mwako.
Amina.
Ukavipatie nguvu, ukavipatie uwezo wa kufanya kulingana na mapenzi yako.
Kweli.
Tunaomba kwa ajili ya rasilimali za nchi hii ambazo ndizo vyanzo vya kuendelea kwa nchi hii, vibarikiwe Bwana.
Amina.
Wasaidie wananchi wafanye kazi, walipe kodi, wawe waaminifu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kweli.
Na mwisho wa mambo yote tunaomba kwamba kwa sababu umekusudia tupate amani, tupatie amani na usalama. Tupatie amani ili neno lako lihubiriwe. Basi tunaomba uwakumbuke viongozi wote hawa tuliowaombea, kuwapatia mema katika dunia hii, lakini uwakumbuke katika ufalme wako.
Kweli.
Kwa jina la Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Amina.
Amina.